Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebana, inakuwaje? Ebana, kuna movie ambalo linaendelea muda huu baina ya Harmonize na mke wake Sarah au na shemela wetu Sarah. Ebana, last time nilikujuza kuhusiana na Harmonize amemposti mtoto na alikuwa anatuambia mafansi kwamba ni mtoto wake ambaye amepoteana naye takribani mwaka mmoja na miezi 7. Ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi vilitugusa na kusema kwamba sometimes vitu vingine visiwe vya siri, na tuliona Harmonize ameamua kujilipua kumtangaza mtoto wake. Bana, sasa kuna movie linaendelea, ndio maana nikasema ili movie itakuwa ni season la Kihindi. Hebu ngoja tuone nini hatima ya huu mpambano ambao unaendelea muda huu baina ya Harmonize pamoja na shemela wetu Sarah, baada ya Harmonize kutangaza rasmi kwamba ana mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Princess Zuu ambaye alipoteana naye takribani mwaka mmoja pamoja na miezi 7. Bana, tulikuahidi tutakuletea kila updates ambayo itakuwa inaajiri, na tulikuahidi pia tutaendelea kukujuza kile kitu ambacho kitakuwa kinaendelea baina ya Harmonize pamoja na shemela wetu Sarah. Bana, lakini pia Sarah na yeye amemjibu Harmonize baada ya Harmonize kuposti caption akiwa na mtoto na anadai kuwa mtoto yule ni wake. Bana, nini amekizungumza Sarah? Nini ambacho Sarah atakifanya kwa Harmonize? Tutakujuza pia kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Lakini kabla hatujaendelea, tuwaombe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika channel yetu, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na una click pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification. Nazungumzia kila taarifa ya habari mpya ambayo itakuwa inajiri. Nazungumzia updates zote za michezo, siasa, uchumi pamoja na burudani. Bana, this is how we do and let's go. Na updates mpya ambayo inaendelea muda huu. Bana, mimi najiitia hili ni season la Kihindi. Bana, sasa baada ya Harmonize kuposti picha akiwa na mtoto, na Sarah naye pia amemjibu Harmonize kupitia Instagram page yake. Kwanza Sarah ameposti majibu ya DNA ambayo Harmonize alipima na mtoto ambaye anadai ni mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Princess Zuu Harmonize. Bana, Sarah ameandika caption ambayo imesomeka kama ifuatavyo na ameposti pia majibu ya DNA. Of course nafikiri utakuwa unayaona majibu ya Harmonize na mtoto ambaye amemposti masaa kadhaa ambayo yamepita. Bana, nanukuu caption ya Sarah akimwambia Harmonize au akimjibu Harmonize, Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto, bado majibu ni negative. Ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption. Utakuwa na roho mzuri. Hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumai utajua kutunza mtoto. Ukome kuongopea mashabiki zako. Da, akaweka emoji ya kushukuru. I post it in Swahili language so everybody will understand. Bana, hiyo ni caption ya Sarah kupitia Instagram page yake akimjibu Harmonize. Afikiri utakuwa umeelewa kwamba Harmonize inaonekana alikuwa amepima zaidi ya mara mbili DNA na huyo mtoto ambaye leo hii amemtangaza kuwa ni wake, lakini end of the day majibu ya DNA yalionekana ni negative, it means mtoto sio wa Harmonize. Sasa Harmonize sijajua ni kwa nini ameamua kutangaza kwamba mtoto ni wake. Wakati huo Sarah pia ametuma majibu ya Harmonize, nafikiri utakuwa unaiona kupitia screen zetu za Shafii TV Online. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti ni kwamba Sarah hawezi Kiswahili, lakini ameandika caption ndefu ya Kiswahili. Bana, nafikiri itakuwa kuna Shilawadu ambaye Sarah amempenyezea caption ambayo ameandika Harmonize na akamfundisha atiririke maneno ambayo ameandika Sarah this time around. Bana, hayo sio maneno yangu bali ni maneno ya Sarah kupitia Instagram page yake. Sasa kuna baadhi ya comment za wadau wanasema yawezekana itakuwa kiki cause tumeona Harmonize ana mishemishe ya kufanya au kudropisha albamu nyingine, na watu wengi wanasema itakuwa ni serious. Sasa hatujafahamu nini ambacho kinaendelea baina ya Sarah pamoja na Harmonize, lakini kama una chochote ambacho ungependa pia kuongezea kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea muda huu, unaweza ukadrop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. E bana, mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini usisahau kuwashtua pia ndugu jamaa pamoja na marafiki, waambie tuko live system around, so wafanye kuingia YouTube na watatupata on air. Lakini mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina ni moja tu, Shafii the Honest. Bana, mimi niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. So bye bye, Eva.